Bado kumekuwa na maneno mazito sana ambayo Luhaga Mpina amekuwa akiyazungumza mara baada ya kuonekana kwamba siku ambayo anatakiwa kuweza kupeleka ukweli wa namna kile ambacho alikuwa amekifanya siku zilizopita kuhusiana na moja kati ya kauli ambayo aliibua bungeni kusema kwamba Hussein Bashe amelidanganya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Spika Tulia Ackson akamwambia kwamba alete ushahidi kwamba je, ni kweli ameweza kulidanganya bunge. Lakini siku ambayo anapeleka ushahidi, kabla ushahidi haujasomwa na kupelekea kufanyiwa kazi, Mpina aliweza kuita vyombo vya habari na baadaye akaweza kuzungumza kuhusiana na yale ambayo yalikuwa yanaendelea. Moja kati ya sakata ambalo lilikuwa limezungumzwa zaidi ni pamoja na sakata la sukari ambalo liliweza kuibua minong'ono na maswali ya walio wengi sana kuhusiana na namna ambavyo vibali vimekuwa vikiendelea kutolewa kupitia kwenye upande wa huko sukari, makampuni kuweza kuruhusiwa kutoa sukari ama kuingiza sukari. Lakini hii leo pia ameweza kuzungumza tena na kuitisha vyombo vya habari akiweza kuzungumzia lile lile sakata la sukari. Sasa yeye amesema hivi, na nukuu hapa kile ambacho amekisema Luhaga Mpina. Amesema mwaka 2020 2023 uzalishaji wa ndani wa sukari ya ulifikia tani 490,000 na pengo la sukari lilikuwa tani 30,000 na hivyo mahitaji ya sukari ya ndani yalikuwa 490,000. Sasa hivi 650,000. Anavyoizungumzia mkurugenzi wa bodi ya sukari ameitoa wapi? Lakini CAG mwaka 2023 2024 alieleza kuwa mahitaji ya sukari nchini kwa mwaka ni tani 490,000, lakini ukiangalia kwenye tovuti ya Wizara ya Kilimo inaonyesha kuwa mahitaji ya sukari ya majumbani kwa mwaka kiujumla ni tani 460,000. Mkurugenzi wa bodi ya sukari Profesa Kenneth Begesi kila anapopewa nafasi ya kuzungumzia mahitaji ya sukari nchini ametoa takwimu zingine. Tarehe 6 Agosti 2023 alipozungumza na waandishi wa habari alisema kwamba mahitaji ya sukari nchini ni tani 490,000 na hivyo ikiwa ni mwaka wa kilimo 2023 2024. Lakini pia tarehe 22 Februari 2024, miezi 7 baadaye, akiwa Ikulu Dar es Salaam alisema mahitaji ya sukari nchini ni tani 552,000. Tarehe 5 Julai 2024, miezi mitano baadaye, alipopewa nafasi tena akasema kwamba ni tani 650,000, na hata leo akipewa nafasi kueleza mahitaji ya sukari ndani ya nchi atakuwa na takwimu zingine na kufanya hivyo haruhusiwi. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo alikuwa ameyabainisha mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Mpina akizungumza na waandishi wa habari leo Jumatatu Juni 29, 2024 juu ya mambo mbalimbali ikiwemo sakata la sukari ambalo limekuwa kama mpira unaopigwa pasi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Sasa watu wakawa wameendelea kutoa maoni yao ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akiendelea pia kuweza kuzungumzia kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea, huku asilimia kubwa ya walio wengi pia wakiwa wanaendelea kumsapoti Mpina kwa kile ambacho kimeendelea kwa siku hii ya leo. Mwingine akasema Mpina anazingatiwe, ana hoja kwa ajili ya umma. Mwingine anasema unaweza kwenye mabano, unaweka kwenye mabano kabisa, hiyo inaitwa buffer stock ndugu, anaona hicho kitu. Lakini pia Mpina akaendelea kuzungumza, sema mkurugenzi wa bodi ya sukari katika ufafanuzi aliotoa anasema mahitaji ya sukari nchini tani 650,000 kwa mwaka ijumuishe sukari ya dharura, yani butter stock na matumizi yasiyopungua miezi miwili isiyo tani 490,000 kama ilivyowasilishwa. Kwa hiyo mkurugenzi wa bodi ya sukari amesema matumizi ya sukari hapa nchini kwa mwaka ni tani 650,000 na sio yaliyozungumzwa na uzalishaji au wengine ikiwemo mimi ya tani 490,000. Lakini upande wa pili takwimu zinasema za wizara hiyo hiyo ya bodi hivyo hivyo uzalishaji wa sukari ulizungumzia sukari ya nyumbani ambayo pia iliyozalishwa. Matumizi ya sukari ya majumbani kwa mwaka ni tani 490,000 ikijumuisha mahitaji halisi ya Stoki ya miezi miwili na sio tani 650,000 inayozalishwa na mkurugenzi Bengesi. Jambo la pili, kiwango cha mahitaji ya sukari ya majumbani ni tani 650,000 ambayo ilieleza mkurugenzi haipo kwenye tovuti ya Wizara ya Kilimo na Bodi ya Sukari wala kwenye vitabu vyovyote vya serikali. Hizo takwimu mkurugenzi wa Bodi ya Sukari yeye ameweza kuzitoa wapi? Hayo ni maswali ya Mpina kuhusiana kile ambacho kimekuwa kiendelea, huku akiendelea kutupia msumari wa moto kwenye upande wa kuweza kuona hili jambo linaweza kutoka kabisa. Lakini pia Mpina akaendelea kuzungumza akasema kwamba mkurugenzi wa bodi ya sukari anasema sukari iliwalinda wazalishaji wa sukari kwa namna mbalimbali, ikiwemo misamaha ya kodi, kuwapatia ardhi, kuwatengenezea miundombinu ya barabara, madaraja na umeme ili kuwajengea mazingira bora ya uzalishaji na ushindi. Huo ulinzi anausema mkurugenzi wa bodi ya sukari ni kinyume na msimamo wa waziri wake wa kilimo aliyoutangaza Ikulu Februari 24 kuwa viwanda vimelindwa kwa zaidi ya miaka 20 inatosha na wakulima wa miwa watahangaika kwa mwaka mmoja tu, mabonde yao yatageuzwa na kuwa ya mpunga na kuna nchi zilizoacha kulima sukari. Hii ina maana kuwa viwanda vifungwe na kilimo cha miwa kife na nchi itegemee sukari kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo hayo ndio ambayo alikuwa ameyazungumza Mpina kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea. Yeye ambaki na sakata la sukari tu, yeye na sukari mpaka hatua atakayoona imeweza kutimia, na ni kwa namna gani basi anaweza kulipigia hili kelele sakata la sukari. Basi Mpina amekuwa kila akipata nafasi ya kuweza kuzungumza na baadhi ya vyombo vya habari au waandishi wa habari, amekuwa akilizungumzia hili sakata la sukari ni kwa namna gani basi linaweza kutokomea ama linaweza kupatiwa ufumbuzi kwa ukubwa wake, na hata watu wengi wamekuwa wakishindwa kuweza kutamani kuona kuna haya ambayo yamekuwa yakiendelea huku kwenye upande wa sukari na majibu yake yamekuwa yakipatikana vipi. Hayo ni baadhi tu ya maoni ya walio wengi, huku akiendelea kuchangia kuhusiana kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Mpina amekuwa akipigilia msumari wa moto. Watu wengi pia wamekuwa wakionyesha ni kwa namna gani wanahitaji kuweza kuona basi Mpina anachokiongea, basi watu watoke hadharani na kuweza kukizungumza ama kusema, je, kuna uongo ama kuna ukweli ndani yake ama kuna kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea. Maswali yamekuwa ni mengi, maneno yamekuwa ni mengi sana huko mitandaoni, kila mtu amekuwa akizungumza cha kwake kuhusiana na bei ya sukari, hususan kwa wapinzani kama Chadema, wao wameendelea pia kupigilia msumari wa moto pale pale. Mimi naitwa Ezekia Mtewero kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.